Documents zilizokuwa ofisini kwa mwanasheria?
Karibu nisamehe. Sihusiki na chochote.
Nakuuliza tena, ziko wapi document ambazo Grace alikwambia uende ukazichukue kwenye ofisi ya mwanasheria?
Sijui chochote ni kweli.
Sikiliza, sawa, sikia. Kama unataka kuondoka kwenu, basi nataka unijibu hichi ambacho nakuuliza. Hichi ninachokuuliza nafahamu upumbavu wote aliofanya Grace na ujua. Nataka uniambie ziko wapi document ambazo zilikuwa ofisini kwa mwanasheria. Siwezi kuweka kitu ofisini pale alafu nisikiwekee ulinzi. Sawa sawa? Nipe majibu. Nipe majibu.
Sijachukua mimi kweli.
Vipi? Wewe umemuudhi mke wangu ni?
Mimi? Aka. Mimi nimejaribu kumuofa chai, maji, juisi. Hajasema kitu, ndio maana nikaenda kukuita wewe. Ebo, usinishike.
Unafikiri simjui vizuri wako? Hmm? Kwa hiyo umeona kumpangia nyumba, kumtafutia apartment, guest hotel hazitoshi, unaamua kumleta katika ofisi ili kunionyesha kwamba wewe ni kidume cha mbegu, sio? Umeniletea takataka yako katika ofisi yako kunionyesha kwamba wewe ni kidume sana, sio?
Akira, kaendelea na majukumu yako.
Sawa boss.
Posh. Ni mara ngapi nikwambie kwamba kwenye biashara yangu sitaki ujinga?
Usinipigie kelele wewe. Ofisi.
Really? Kwa hiyo una insult ofisi yangu kwamba ni biashara ya... Hili ni dangulo.
Usinipigie kelele. Unaonaje? Wewe unafikiri simjui huyu mwanamke? Namjua vizuri sana. Najua kwamba umempangia nyumba na nimewahi kukutana naye hotelini na akanitukana. Kwa hiyo namjua vizuri kwamba ni wako. So unanivunjia heshima kiasi hicho, si ndio?